Bless you for being here today.
Mungu akubariki kwa kuwepo mahali hapa leo.
Now greet your neighbor on the left and on the right also.
Sasa msalimie jirani yako wa upande wa kuume na upande wa kushoto.
Yes. Turn around and greet your fellow.
Geuka msalimie ndugu yako.
You see how they have nice faces?
Unaona namna alivyo na uso nzuri,
Yeah, she has got a nice face.
ana uso mzuri.
Yeah, greet your neighbor again. Greet your neighbor again.
Msalimie jirani yako tena.
There is no corona.
Hakuna corona.
So please greet your neighbor.
Tafadhali msalimie jirani yako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. You see, now clear your throat.
Sasa tengeneza koo lako.
Now clear your throat now.
Tengeneza koo lako vizuri.
Do.
Fanya
Yeah, in Jesus' name. Now praise the Lord.
kwa jina la Yesu. Sasa Bwana asifiwe.
You see, I told you to clear your throat, so when I say praise the Lord, you say amen.
Kwa hiyo nimesema utengeneze koo lako vizuri kwamba unaposema Bwana asifiwe ujibu vizuri amina.
Yes, so in Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Now praise the Lord.
Sasa Bwana asifiwe.
Now praise the Lord.
Sasa Bwana asifiwe.
Yes. If you are going through difficult lifetimes
Kama unapitia wakati mgumu katika kipindi kigumu cha maisha
and you are in the age of uncertainty
na uko katika wakati usiouelewa
and you don't know what tomorrow shall bring.
na hujui kesho yako itakuwaje,
Now, this message for today is for you.
ujumbe huu wa leo ni kwa ajili yako.
The message of today is for you.
Ujumbe huu wa leo ni kwa ajili yako.
If you are going through life's turmoil
Kama unapitia wakati mgumu kwenye maisha,
and you are going through darkest hours
kama unapitia saa ile ya giza katika familia yako, katika maisha yako,
in your family, your own life, you plan everything you can plan, but you don't see how things go.
unapanga yote unayoweza kuyapanga, lakini mambo hayaendi.
This message is for you.
Ujumbe huu unakuhusu.
I'm glad that you are here.
Nafurahi kwamba uko hapa
And I'm glad that you are worshiping with us through internet.
na nafurahi pia kwamba unaabudu pamoja nasi kupitia mtandao.
Let's talk about the life in meanwhile.
Sasa tuzungumzie maisha wakati huu wa sasa.
Yes, let's talk about life in the meanwhile.
Tuzungumzie maisha wakati wa sasa.
You know, when we use this language in meanwhile
Tunapotumia lugha hii kwamba wakati huu wa sasa, kwamba wakati wa sasa,
or meantime, it actually means that there is this life before a major event ahead.
maana yake ni kwamba kuna maisha haya kabla ya tukio kubwa mbele yetu.
Meanwhile means now before a certain event.
Wakati huu wa sasa maana yake ni sasa hivi kabla ya tukio lililoko mbele yetu.
Meanwhile means currently, this life right now, before a certain event ahead.
Wakati huu wa sasa kwa maana yake ni kwamba ni maisha haya tuliyo nayo sasa kabla ya tukio lililoko mbele yetu.
Life in the meanwhile.
Maisha wakati wa sasa.
First Peter chapter 4.
Petro wa kwanza sura ya 4,
We are going to read verse number 7.
na tunakwenda kusoma mstari ule wa 7.
Of course, we will push forward a little bit to verse number 11, but we are going to concentrate in verse number 7.
Tutasoma pia hadi ule mstari wa 8, lakini tutaweka mazingatio kwenye mstari wa 7.
First Peter chapter 4, verse number 7 through 11.
Petro wa kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa 7 hadi wa 11.
The Bible says, the end of all things is at hand. Therefore, be self-controlled and sober-minded for the sake of your prayers. Verse number 8. Above all, keep loving one another earnestly, since love covers a multitude of sins. Verse number 9. Show hospitality to one another without grumbling. Verse number 10. As each has received a gift, use it to serve one another as good stewards of God's varied grace. Verse number 11. Whoever speaks as one who speaks oracles of God. Whoever serves as one who serves by the strength that God supplies, in order that in everything God may be glorified through Jesus Christ. To him belong glory and dominion forever and ever. Amen.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, Kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Kila mmoja kwa kadiri aliyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kwa mausia ya Mungu, na mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
And everybody said amen.
Na kila mtu akasema amina.
Now, this life currently, right now,
Sasa maisha haya ya sasa, tuzungumzie hayo.
let's talk about it. The life in the meanwhile.
Maisha wakati wa sasa.
The life in the meantime.
Maisha wakati wa sasa.
Let's go to the verse number 7 now, then we stay there.
Twende kwenye mstari wa 7 kisha tunakuwepo hapa.
The end of all things is at hand, therefore be self-controlled and sober-minded for the sake of your prayers.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
From verse number 7, we can extract many things, but let's extract for the day, for the sake of our time, let's extract only three things.
Kutoka kwenye ule mstari wa 7 kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayapata, lakini kwa leo kwa sababu ya muda, hebu twende tuangalie mambo matatu.
So at the end of this message today, when we're talking about the life meanwhile, you are going home with three important things.
Kwa hiyo mwisho wa ibada ya leo utakwenda utaondoka pamoja na mambo matatu.
Number one, you must understand the times.
Jambo la kwanza, lazima uzielewe nyakati.
So right, I must understand the times.
Kwa andika, lazima nizielewe nyakati.
Don't do any mistake.
Usifanye kosa.
I must understand the time.
Lazima nizielewe nyakati.
I must understand the time.
Lazima nizielewe nyakati.
Don't live your life currently ignorantly.
Usiishi maisha haya ya sasa bila kufahamu, kwa ujinga.
You must understand the time.
Lazima uzifahamu nyakati.
I praise the Lord that we just concluded learning about eschatology.
Na mshukuru Mungu kwa sababu tumemaliza kujifunza kuhusu nyakati za mwisho.
You must understand the times.
Lazima uzielewe nyakati.
Not only from the beginning of the creation of our Father,
Sio tu kutoka kule mwanzo kwenye uumbaji wa Baba Mungu
now, but also the future.
sasa, lakini pia kwa ajili ya wakati ujao.
I must understand the time.
Lazima nizielewe nyakati.
Your pastors are helping you, teaching you to understand the times.
Wachungaji wako wanakusaidia ili kwamba upate kuzifahamu nyakati.
And the understanding about times is not about anything else, but it's about God. It's about the Word of God.
Na ufahamu kuhusu hizi nyakati haihusiani na kitu kingine isipokuwa ni kuhusu Mungu mwenyewe, kuhusu neno la Mungu.
Understand, yes, understand the times based on the teachings of God.
Kuzielewa nyakati ukijifunza kutoka kwenye mafundisho ya Mungu.
If you want to live this life comfortably,
Kama ukitaka kuishi maisha haya vizuri,
if you want to be victorious in this life,
kama ukitaka kuwa mshindi katika maisha haya,
one of the greatest things to have
moja ya jambo la msingi la kuwa nalo
is to have an understanding about the times.
ni kuwa na ufahamu kuhusu nyakati.
Plural, times.
Wingi nyakati.
Yes, you must understand the times.
Lazima uzielewe nyakati.
What does it mean? You have to be able to assess everything in your life through the lens of the truth of God.
Inamaanisha nini hiyo? Lazima uone kila jambo kwenye maisha yako kwa macho ya Mungu.
Assess everything in your life.
Uyaone mambo yote katika maisha yako.
Assess everything in your life.
Uyapate mambo yako yote katika maisha yako.
Look, measure, calculate.
Tazama na upime na ufanye mahesabu
Assess your life, everything in your life.
maisha yako yote, kila jambo kwenye maisha yako.
You have to do an assessment of everything in your life
Lazima ufanye uchambuzi na tathmini katika maisha yako
through the lens of the truth of God.
kupitia lensi za kweli ya Mungu.
Through the lens of the truth of God.
Kupitia lensi za kweli ya Mungu.
Look at everything through the lens of the truth.
Angalia vitu vyote kupitia macho ya Mungu.
Look everything through the lens of the truth of God.
Angalia vitu vyote kupitia lensi ya kweli ya Mungu.
Through the wisdom of God.
Kupitia hekima ya Mungu.
Through the knowledge of Christ.
Kupitia maarifa ya Kristo.
Everything in your life
Angalia vitu vyote kwenye maisha yako
through the lens of the truth of God, through what God says,
kupitia kile ambacho Mungu anakisema,
not through what your friends say.
sio kupitia kile wanachokizungumza marafiki zako.
The problem we have is we are assessing ourselves through what other people suggest about us.
Tatizo tulio nalo ni kwamba tunaangalia maisha yetu kulingana na vile watu wanavyozungumza kuhusu sisi.
You assess your life based on other people's suggestions.
Unaangalia maisha yako kupitia mitazamo ya watu wengine.
That is wrong.
Hiyo ni kosa.
We are to assess our life, assess your life through the lens of the truth from God.
Lazima tuyachunguze maisha yetu kupitia lens za kweli ya Mungu.
One of the truths from God is
Moja ya kweli ya Mungu ni kwamba
Jesus could come at any time.
Yesu anaweza akaja wakati wowote.
That's very important now.
Hiyo ni muhimu sana,
Because other truth is,
kwa sababu kweli nyingine ni kwamba
okay, Jesus was born.
Yesu alizaliwa,
He lived a sinless life. That's another truth.
aliishi maisha pasina dhambi. Huo ni ukweli mwingine.
He was crucified and died on the cross. That's the truth.
Alisulubiwa akafa msalabani. Huo ni ukweli.
He was buried in the grave, and on the third day he rose from the dead.
Alizikwa kaburini na siku ya tatu akafufuka.
That's another truth.
Huo ni ukweli mwingine.
Jesus ascended back to heaven,
Yesu alirudi, alipaa mbinguni
and he is seated at the right hand of the Father.
na ameketi mkono wa kuume wa Mungu na anatuombea.
And he is praying for us. That's another truth.
Huo ni ukweli mwingine.
But all these other truths are already accomplished.
Sasa hizi kweli nyingine zote zimeshatimia tayari.
There is another truth.
Sasa iko kweli nyingine.
As we are living our life now,
Tunapoishi maisha haya sasa,
we are not focusing on the birth of Jesus anymore.
hatuendelee kuangalia kuhusu kuzaliwa kwa Yesu.
No, we believe in his birth.
Tunaamini kuhusu kuzaliwa kwake.
We believe in the virgin birth of Jesus Christ.
Tunaamini kuzaliwa kwa Yesu na Bikira Mariamu.
That is the truth, and we believe in it.
Hiyo ni kweli na tunaiamini.
But I am taking you to the truth
Lakini nakupeleka sasa kwenye kweli
that Jesus could come at any time.
kwamba Yesu anaweza akaja wakati wowote.
That one is not yet fulfilled.
Hiyo haijatimia bado.
That is important for you to have now.
Na hiyo ni muhimu sana wewe nayo sasa,
That Jesus could come at any time.
kwamba Yesu anaweza akaja wakati wowote.
And that's make a big difference in your life.
Na hiyo ndio inafanya tofauti kubwa katika maisha yako.
If that won't encourage you, there is nothing else that will encourage you, a child of God.
Kama hiyo isipokutia moyo, hakuna kitu kingine kitakachokutia moyo, mwana wa Mungu.
If you get to know this truth,
Kama ukipata kuifahamu kweli hii kwamba Yesu anaweza kuja wakati wowote,
that Jesus could come at any time, that's quite an encouragement.
hiyo ni faraja ya kutosha.
That is the truth.
Huo ndio ukweli.
We are now, listen now, we are to assess everything in our lives based on the truth that Jesus can come at any time.
Sasa sikiliza,
Write it down.
kwa lazima tuyachunguze maisha yetu katika ufahamu kwamba Yesu anaweza kaja wakati wowote kuanzia sasa.
Yes. Yeah. Me, I want to repeat that again.
Mimi nataka nirudie tena jambo hilo.
The teaching of today is life in the meanwhile.
Fundisho la leo ni maisha wakati wa sasa.
Yes, life currently, life in the meantime.
Maisha wakati huu tulio nao.
How can you assess? How can you assess your life now?
Unawezaje kuyaangalia na kuyachunguza maisha yako sasa?
If you are to assess your life, you are going to assess your life based on what?
Je, unapoyachunguza maisha yako unachunguza kupitia nini?
What is the ground of your assessment when you are assessing your life?
Je, unatumia kigezo gani unapoyachunguza maisha yako?
Maybe I should ask the same question this way. What are the parameters of your assessment of life?
Labda niliulize swali hili kwa namna hii kwamba unatumia vigezo gani kuyaangalia, kuyachunguza maisha yako?
The best parameter currently of assessing your life
Kigezo kilicho sahihi cha sasa hivi cha kuyachunguza maisha yako
is a parameter that Jesus can come at any time from now.
ni kigezo kwamba Yesu anaweza akaja saa yoyote kuanzia sasa.
It says here, the end of all things is at hand, semicolon.
Anasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa kunukuu.
The Bible says the end of everything is at hand.
Biblia inasema mwisho wa mambo yote umekaribia.
The end of everything that you know and anything that you don't know is at hand.
Mwisho wa kila kitu unachokifahamu na kile usichokifahamu umekaribia.
Is at hand. The end of, the Bible says, the end of everything is at hand.
Biblia inasema mwisho wa mambo yote umekaribia.
That's the truth from God.
Huo ni ukweli kutoka kwa Mungu
That everything you know has got an end.
kwamba kila unachokifahamu kina mwisho wake,
Everything you love has got an end.
kila unachokipenda kina mwisho wake.
One day, it is going to be no more.
Kuna siku hutakiona tena,
Even the people you most love,
hata watu wale unaowapenda sana,
probably one day you are never going to see them again.
pengine kuna siku hutawaona tena.
The beautiful things, quote unquote, beautiful things of this world,
Vitu vizuri, na nukuu, vitu vizuri vya ulimwengu
seemingly good things of this world, they have an end.
vinavyoonekana kuwa ni vizuri vya hapa duniani vina mwisho.
Yeah. Attractive things of this world,
Vitu vinavyovutia hapa duniani,
riches, wealth,
utajiri, mali, ndoa,
marriage, and everything. You put the list there.
weka orodha ya mambo yote,
But also problems of this world,
lakini pia matatizo yote ya duniani hapa, vita vya hapa duniani,
battles of this world, the sour stuff of this world, painful stuffs of this world, trials, persecutions from this world, everything, the end of everything is at hand.
machungu yote hapa duniani, maumivu yote hapa duniani, majaribu, kuteswa kutoka hapa duniani, kila kitu. Mwisho wa mambo yote umekaribia.
You must understand the times.
Lazima uzielewe nyakati.
You must understand. That gives you an encouragement.
Hiyo inakutia moyo.
Child of God, listen to me.
Mwana wa Mungu, nisikilize.
The end of everything is at hand.
Mwisho wa mambo yote umekaribia.
Both seemingly good things we obtain from this world,
Vile vinavyoonekana kuwa ni vizuri vya hapa duniani
as well as the very unpleasant things and conditions from this world.
na vile ambavyo sio vizuri, vile ambavyo havifai katika hii dunia.
The Bible says the end of all things is at hand.
Biblia inasema mwisho wa mambo yote umekaribia.
The same word was spoken by Jesus
Maneno hayo hayo yalizungumzwa na Yesu,
and also by Jesus' apostles.
lakini pia pamoja na mitume wa Yesu.
Mark chapter 1.
Kitabu cha Marko sura ya kwanza.
Let's open our Bibles to Mark chapter 1.
Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Marko sura ya kwanza
Let's read verse number 15.
na tusome mstari wa 15.
Mark 1:15.
Marko sura ya kwanza mstari wa 15.
Listen to what the Bible says.
Sikiliza Biblia inachokisema.
Listen to what Jesus said.
Sikia kile Yesu anachokisema.
Let's start from verse number 14 to get a little bit of a background. Now, after John was arrested, Jesus came into Galilee, proclaiming the gospel of God. Verse number 15, and saying, listen to what Jesus said when he was proclaiming the gospel of God.
Sikia kile ambacho Yesu alikuwa akisema wakati alipokuwa akihubiri Injili.
And saying, the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Now, there we read verse number 7, 1 Peter 4:7, he say, the end of all things is at hand.
Pale tuliposoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 anasema mwisho wa mambo yote umekaribia.
Now everybody say, is at hand.
Kila mtu aseme umekaribia.
The same word is at hand was used by Jesus again.
Neno hilo hilo umekaribia limetumiwa pia na Yesu.
The kingdom of God is at hand.
Ufalme wa Mungu umekaribia.
It's very close.
Umekaribia.
It's coming.
Nakuja.
It's in the near future.
Uko mbeleni muda mfupi.
Yeah.
We can see this one also in the book of Acts, chapter 1 and verse number 11.
Lakini pia tunaweza tukaona jambo hili kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 11.
The word is at hand.
Neno umekaribia.
You can find it also in the book of Acts, chapter 1
Tunaweza kuliona pia kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 11.
and verse number 11. The Bible says, Acts chapter 1 and verse number 11, the Bible says, and it said, Men of Galilee, why do you stand looking into heaven?
Biblia inasema,
This Jesus, who was taken up from you into heaven, will come in the same way as you saw him go into heaven.
wakasema, enyi watu wa Galilaya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza sura 11.
Yes.
Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Yes. Will come in the same way as you saw him going into heaven.
Atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Now you see him going,
Kwa sasa mnamuona akienda,
but the time for him to come back is at the end.
lakini wakati wa yeye kurudi umekaribia.
He is going to come.
Atakuja.
This portion actually is talking about the second coming. It's not rapture event, it's second coming.
Sehemu hii kimsingi inazungumzia kuja kwa Yesu mara ya pili na sio unyakuo.
Now, I want to leave you with 3 points from there.
Sasa nataka nikuachie mambo matatu kutokea hapo.
Number one, I say, I must be in a position of understanding the times.
Jambo la kwanza nimesema lazima niwe katika nafasi ya kuzifahamu nyakati.
I must understand the time. You must understand the time.
Lazima uzielewe nyakati.
What does it mean? A, it means A,
Hiyo inamaanisha nini?
I must be aware of eschatological realities.
Lazima niwe na ufahamu wa mambo ya nyakati za mwisho.
Yes, I must be aware of eschatological realities.
Lazima niwe na ufahamu kuhusu ukweli wa mambo ya nyakati za mwisho.
We just finished the series about eschatology.
Tumemaliza kuhusu fundisho kuhusu matukio ya nyakati za mwisho.
Eschaton means the end of all things.
Eskatoni maana yake ni mwisho wa mambo yote.
Eschatology is the study of the last things.
Sasa eskatolojia ni mafundisho kuhusu mambo ya wakati wa mwisho.
Now, you must have an understanding of the times.
Kwa hiyo lazima uwe na uelewa kuhusu nyakati.
2 Peter chapter 3, we have a problem here.
Petro wa kwanza sura ya 3, tuna tatizo hapa.
We have a problem.
Tuna tatizo.
A problem of the people who time and time again trying to discourage you to not have an understanding of the times.
Tatizo la watu ambao wanajitokeza na kuvunja moyo ili kwamba usipate kuelewa kuhusu nyakati.
Not only in our time, but also in the time past.
Sio katika wakati wetu huu, lakini pia hata katika nyakati zilizopita.
2 Peter chapter 3 and verse number 2 through 10.
Petro wa kwanza sura ile ya 3,
Yes, 2 Peter.
Petro wa pili sura ile ya 3 mstari wa 2 hadi wa 10.
Yes, the Bible says that you should remember, verse number 2, that you should remember the predictions of the holy prophets and the commandments of the Lord and Savior through your apostles, knowing this first of all, that scoffers will come in the last days with scoffing, following their own sinful desires.
Biblia inasema
They will say, where is the promise of his coming? For ever since the fathers fell asleep, all things are continuing as they were from the beginning of creation. For they deliberately overlook this fact that the heavens existed long ago, and the earth was formed out of water and through water by the word of God. And that by means of this, the world that then existed was deluged with water and it perished. Verse number 7, but by the same word, the heavens and the earth that now exist are stored up for fire, being kept until the day of judgment and destruction of the ungodly. Verse number 8. But do not overlook this one fact. But do not overlook this one fact, beloved, that with the Lord one day is as 1,000 years, and 1,000 years is as one day. Verse number 9, the Lord is not slow to fulfill his promise, as some could slowness. Verse number 9, the Lord is not slow to fulfill his promise, as some count slowness, but is patient towards you, not wishing that any should perish, but that all should reach repentance. Verse number 10. But the day of the Lord will come like a thief, and then the heavens will pass away with a roar, and the heavenly bodies will be burned up and dissolved, and the earth and the works that are done on it will be exposed.
Petro wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 10. Mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu, na miaka elfu ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwizi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea.
Beloved, number one, you must understand the times.
Wapenzi, jambo la kwanza lazima uzielewe nyakati.
What does it mean? It means, A, be aware of the end times events, end times realities.
Sasa hiyo ina maana gani? Maana yake ni kwamba lazima uwe na ufahamu kuhusu nyakati, ukweli wa nyakati za mwisho.
We just read from the Bible
Tumesoma kutoka kwenye Biblia,
a beautiful passage
sehemu nzuri kabisa ya Biblia
that talks about the past events
ambayo inazungumzia kwa habari ya matukio yaliyopita,
from God's creation, where He created everything and He saw everything was very good.
kuanzia uumbaji wa Mungu, wakati Mungu alipoumba kila kitu na kila kitu kikawa chema,
And also the sin of man is separated man from God. Sin entered into the history of man.
na kwamba dhambi ikaingia katika historia ya mwanadamu na dhambi ikamtenganisha Mungu na mwanadamu,
And everything that man was doing in the eyes of God was evil.
na kwamba kila alichokuwa akifanya mwanadamu mbele ya macho ya Mungu ilikuwa ni uovu.
It displeases God, and here comes the great global flood and wiped away all evil men.
Hayo yote hayakumpendeza Mungu, na hatimaye Mungu akaleta gharika.
We just read from the Bible.
Tumesoma kutoka kwenye Biblia.
Those are nothing but the truth of God
Hayo sio kitu kingine chochote isipokuwa ni kweli ya Mungu.
already fulfilled. Creation is the truth of God already fulfilled.
Uumbaji ni kweli ya Mungu na tayari umeshatimia.
The great flood was also the truth of God, but it's the past event.
Kuhusu gharika ni kweli ya Mungu, lakini hiyo imeshapita.
The birth of Jesus up until his ascension back to heaven is also the truth of God.
Kuzaliwa kwa Yesu na matukio yote mpaka yeye kurudi mbinguni ni kweli ya Mungu.
So we have the truth of God, which are the past events,
Kwa tuna kweli ya Mungu ambayo ni matukio yaliyopita,
and the truth of God, which are the events to come.
lakini kweli ya Mungu kuhusu matukio yajayo.
Now, I want you to take your eyes, your heart, and your life into the events, the truth of God, events to come.
Kwa nataka macho yako na moyo wako na maisha yako yote yaelekee kwa habari ya matukio yaliyoko mbele yetu.
You are to assess your life based on the truth of the whole truth of God, but basically, the truth of God, events to come.
Lazima uyachunguze maisha yako katika ile kweli ya matukio yaliyoko mbele yetu.
That will help you on how to live your life now.
Hiyo itakusaidia namna ya kuishi maisha yako sasa.
That will beautify your life.
Hiyo itayafanya maisha yako yawe mazuri.
I say, number one, you must have an understanding of times,
Nimesema namba moja, lazima uwe na uelewa kuhusu nyakati,
which means A,
ambayo ina maana kwamba A,
be aware of the eschatological realities.
uwe na ufahamu kuhusu matukio, kuhusu mambo ya nyakati za mwisho.
B,
B,
encourage the persecuted believers.
watie moyo wacha Mungu wanaopitia mateso.
C,
C,
counsel the believers on how they should live their lives.
washauri waamini namna wanavyotakiwa kuishi.
You see? Now, so when you have an understanding of times, number one, you will be aware of the eschatological events. A. B, you should encourage the persecuted believer. And C, you should counsel the believers on how they should conduct their lives now.
Kwa hiyo unapokuwa na ufahamu kuhusu nyakati, A, utakuwa na
Eschatological reality.
utafahamu zile kweli za matukio ya siku za mwisho.
And B, you should encourage the persecuted believers.
Lakini B, lazima watie moyo wacha Mungu wanaopitia mateso.
And C, you should counsel the believers on how they should conduct their lives now, currently.
Na C, lazima washauri wacha Mungu namna ya kuishi maisha yao sasa,
That they should conduct their lives in the manner of the gospel.
kwamba lazima waishi maisha yao katika namna ya Injili.
But the A, B, and C are really based on the understanding of the understanding of what? Of times.
Kwa haya mambo matatu A, B na C yanategemea ufahamu wako kuhusu nyakati,
Because you have an understanding of the times,
kwa sababu na wewe ufahamu kuhusu nyakati.
then you will be acquainted, you will seek to be well acquainted about the eschatological events and eschatological realities, and also you encourage the persecuted believers, and also you will talk to the believers on how they should conduct their lives now.
Kwa hiyo hiyo itakufanya ujifunze kuhusu mambo ya nyakati za mwisho, lakini pia itakusaidia kuwatia moyo wapendwa wanaopitia mateso, na mwisho itakufanya wewe uweze kuwashauri wapendwa namna ya kuishi katika wakati wa sasa.
Yes, C, you should talk and counsel.
Lazima uzungumze na kuwashauri,
Counsel somebody on how he or she should live his or her life now.
mshauri mtu namna anavyotakiwa kuishi maisha yake sasa,
Just because you have an understanding of the time that the end of everything is at hand, now be careful.
kwa sababu unaouelewa ule kuhusu nyakati kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia.
You who are going through tough time, take heart.
Wewe unapopitia wakati mgumu, jipe moyo,
The end of that problem is at hand.
mwisho wa mambo yote umekaribia.
You who is going through The spiritual battles,
Wewe ambaye unapitia vita vya kiroho, simama katika nafasi yako.
stand your ground. Keep on keeping on in the name of Jesus.
Songa mbele katika jina la Yesu.
The Lord God is on your side.
Na Mungu yuko pamoja na wewe.
By the way, the end of all things is at hand.
Na kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia.
If everything is going against you, don't worry.
Kama kila kitu kikiwa kinyume chako, usijali, usiogope.
Just assess your life. Make sure your name is still written in the book of life.
Wewe yachunguze maisha yako na uhakikishe kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Yeah. Just keep on assessing yourself, making sure that you are a friend of God.
Endelea kujichunguza ukihakikisha kwamba wewe ni rafiki wa Mungu.
Don't miss that point.
Usipoteze jambo hilo.
If you lose everything else, don't lose friendship with Christ.
Kama ukipoteza mambo yote, basi usipoteze urafiki wako pamoja na yeye.
Don't lose that.
Usipoteze hilo.
If you lose anything else, don't lose Jesus.
Kama ukipoteza kingine chochote, usimpoteze Yesu.
Because the end of everything you see now here on earth has got an end.
Kwa sababu mwisho wa mambo yote unayoyaona hapa duniani umekaribia.
The current heavens will pass away.
Hizi mbingu za sasa zitapita.
Even the current heavens will pass away.
Hata mbingu za sasa zitapita.
Even the current heavens will pass away, the Bible says.
Hata mbingu za sasa zitapita, Biblia inasema hivyo.
And again, the current earth and everything in it, and all the evil, all of them will pass away.
Lakini nchi ya sasa na maovu na vyote vilivyomo ndani yake vitapita.
Have an understanding of the times.
Lazima uwe na uelewa kuhusu nyakati.
What does it mean to have an understanding of the times?
Je, uelewa kuhusu nyakati hiyo maana yake ni nini?
It will position you to seek, to search, and to be well prepared about the end times reality.
Itakuandaa na kukuweka wewe katika wakati wa kuwa na ufahamu kuhusu nyakati za mwisho.
Yeah. Because you have an understanding of the times, you will be in a position of encouraging the believers who are going through that times.
Kwa sababu una uelewa kuhusu nyakati, utakuwa katika nafasi ya kuwatia moyo wapendwa wanaopitia mambo magumu.
You will take a believer and say, don't give up.
Utamshika mkono mwamini na kumwambia usivunjike moyo.
Where you are coming from is very far and you did very well.
Unapotokea ni mbali sana na umefanya vizuri.
Where you are heading to is very closer.
Unapoelekea ni karibu sana.
Keep going, keep going, keep going, keep going.
Endelea, endelea. Songa mbele, songa mbele.
Because you have an understanding of times,
Kwa sababu una ufahamu na uelewa kuhusu nyakati.
you will encourage a brother and a sister in Christ.
Utamtia moyo ndugu katika Kristo.
But also, you will talk to brothers and sisters in the Lord to walk straight in this faith, the faith in the Lord Jesus Christ.
Lakini pia utawaambia ndugu katika Kristo kwenda katika unyofu kwenye imani hii katika Kristo Yesu.
Verse number 7.
Mstari wa 7.
The very same verse.
Mstari ule tuliousoma.
1 Peter 4:7, the Bible says, the end of all things is at hand. Therefore, be self-controlled and sober-minded for the sake of your prayers.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi weni na akili mkeshe katika sala.
Let's talk about self-control and sober-minded. Yeah.
Sasa
Yes.
tuzungumzie kuhusu kujidhibiti.
Yes. Let's talk about self-control.
Tuzungumzie kuhusu kujidhibiti.
This world we are living in now
Ulimwengu huu tunaoishi sasa
is pushing everything in front of your eyes.
inakuletea kila kitu mbele ya macho yako.
It's bringing and arranging everything in you, in front of you.
Inaleta na kuvipanga vitu vyote mbele yako
And even preaching to you that this is for you and that is all of this are for you.
na kukuhubiria na kusema hili kwa ajili yako, hivi vyote ni kwa ajili yako.
You can be this way or that way or this way, just choose.
Unaweza ukawa hivi au vile, wewe chagua.
No, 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 no.
Hapana, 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 hapana.
If You have an understanding of times,
Kama unauelewa kuhusu nyakati,
you should not be anything.
usiwe chochote,
You should not take anything and everything.
usichukue kila kitu,
Don't go for everything.
usiende kwa ajili ya kila kitu,
Don't.
usifanye hivyo.
You have to have self-control.
Lazima ujidhibiti.
The title of today's message is Life in the Meanwhile.
Kichwa cha ujumbe wa leo ni maisha wakati wa sasa.
Life in the meantime.
Maisha wakati wa sasa.
In this life now, have an understanding of times.
Katika maisha haya lazima uwe na uelewa kuhusu nyakati.
If you have an understanding about times, you will be self-controlled and you will have sober mind.
Kama ukiwa na uelewa kuhusu wakati huu wa sasa, kuhusu nyakati, basi utaweza kujidhibiti na kuwa na kiasi.
Yes, yes, you will have sober mind.
Utakuwa na kiasi.
Sober mind, everybody say sober mind.
Kila mtu na aseme kiasi.
Yeah, kiasi. That's very important.
Hiyo ni muhimu sana.
Sober mind in this life now.
Kuwa na kiasi katika wakati huu wa sasa.
Don't take everything.
Usichukue kila kitu.
Everybody is not your friend.
Sio kila yeyote ni rafiki yako.
Have a sober mind.
Lazima uwe na kiasi.
You can't go everywhere.
Usiende popote tu.
Not every place is for you to go, child of God.
Sio kila eneo linakuhusu wewe mwana wa Mungu kwenda.
Have sober mind.
Lazima uwe na kiasi.
To have a sober mind means,
Kuwa na kiasi maana yake,
yeah, we're going to talk the meaning of sober, to be sober. Sober mind means what?
tunataka tuzungumzie hii kuwa na kiasi maana yake nini?
Sober mind means to abstain. To have a mind of abstinence. You have to abstain. You have to be able. You have to have muscles to abstain from stuff, from things.
Kuwa na kiasi maana yake lazima uwe na uwezo wa kujiepusha na vitu fulani.
Exactly. You have to get you some breaks. It's weird. You need some breaks.
Lazima
Abstain.
lazima ujizuie katika vitu fulani.
You have to have an ability of holding, having break to some things.
Lazima uwe na uwezo wa kujizuia kwa baadhi ya vitu.
To have a sober mind is to be characterized by seriousness.
Kuwa na kiasi maana yake ni kuwa na uzingatifu, kuzingatia.
Yes, yes, to be characterized by seriousness.
Ni kuwa mzingatiaji.
Yes. Ukutikane na uonekane ukiwa na tabia ya uzingatifu. To be characterized by seriousness. That's the meaning of being sober, to have sober mind.
Hiyo ndio maana ya kuwa na kiasi.
To abstain.
Kujiepusha.
Yes. To be serious about the true Christian lifestyle.
Lakini pia kuzingatia maisha halisi ya Kikristo.
To have a sober mind means to have a life with boundaries.
Kuwa na kiasi maana yake ni kuwa na maisha yenye mipaka.
Establish boundaries.
Lazima uwe na mipaka.
Don't cross to where you are not supposed to be, and don't let anyone to trespass to your area.
Usivuke kule ambako wewe hutakiwi kwenda, lakini pia usiruhusu mwingine aje kwenye ndani ya mipaka yako.
Don't allow anybody to come to your life and bring you devils.
Usimruhusu yeyote aje kwenye maisha yako na kukuletea mashetani.
Establish boundaries.
Weka mipaka.
You don't go to the life which you are not supposed to live
Wewe usiende katika maisha ambayo hupaswi kuishi
because of the established boundary.
kwa sababu ya ile mipaka ambayo umeiweka.
You don't go, but also don't allow anybody to bring devil in your life because of the established boundaries.
Usiende. Lakini usiruhusu yeyote kumleta shetani kwenye maisha yako kwa sababu ya ile mipaka iliyowekwa.
To be sober-minded means what?
Kuwa na kiasi maana yake ni nini?
To have a life
Ni kuwa na maisha
Is for a child of God to have a life following the principles of God.
Ni mwana wa Mungu kuwa na maisha yanayofuata kanuni za Mungu.
Yes. The principles of God, if you abide by the principles of God, naturally you will find yourself having sober mind.
Kama ukiendana na zile kanuni za Mungu, basi kiasili tu utakuwa mtu mwenye kiasi.
If you follow what God says, naturally you will find yourself living a sober life.
Kama ukifuata kile Yesu anachokisema, basi kwa asili tu utajikuta wewe ni mtu anayeishi maisha ya kiasi,
A life with the principles of God.
maisha yanayoendana na kanuni za Mungu.
So to have a sober mind is to have the mind led by the principles of God.
Kwa hiyo kuwa na kiasi maana yake ni kuwa na maisha yanayoongozwa na kanuni za Mungu.
So number one is have an understanding of the times.
Kwa hiyo namba moja, uwe na uelewa kuhusu nyakati.
Number two, be intentional about how you use your time.
Namba mbili,
Be intentional about how you use your time.
fanya kwa makusudi kabisa namna gani unavyotumia muda wako, kwamba muda usiende kwa bahati mbaya.
Yes. Be intentional.
Fanya kwa makusudi,
Use your time intentionally.
tumia muda wako vizuri kwa makusudi kabisa.
If you don't plan, somebody else will plan for you.
Usipopanga, mwingine atakuja kupangie.
If you don't plan your life, somebody will plan for you.
Usipoyapanga maisha yako, mwingine atakuja kupangia maisha yako.
This life we have now, if you don't plan that, let the world know this is how I am.
Maisha haya sasa, usipopanga na ulimwengu wote ukajua kwamba hivi mimi ndivyo nilivyo
And this is I am because of the truth of God.
na kwamba niko hivi kwa sababu ya kweli ya Mungu.
If you don't intentionally plan that,
Usipofanya hivyo kwa makusudi,
very quick, the world will plan for you.
haraka ulimwengu utapanga kwa ajili yako.
If you don't plan that my outlook as a child of God should be according to the word of God,
Usipopanga kwamba mimi muonekano wangu wa nje lazima uwe mimi mwana wa Mungu lazima uwe sawa sawa na kweli ya Mungu,
because God talks about clothing also, I know.
kwa sababu nafahamu kabisa Mungu anazungumza kwa habari ya mavazi pia,
That's why God in the Garden of Eden, he killed an animal and skinned it and took a skin and covered the nakedness of Adam and Eve.
na kwamba kwa sababu hiyo Mungu alimuua mnyama kule kwenye bustani ya Edeni, akamuua mnyama kisha akaichuna ngozi na kuwavalisha Adamu na Eva.
Already Adam and Eve invented their own clothing. The twigs of the leaves, they covered themselves by the leaves which dry and wither and leave them showing off a little bit somewhere. Half naked, quote unquote.
Wakati ambao Adamu pamoja na Eva walishajitungia mavazi yao, mavazi ya matawi ya miti ambayo ukivaa kuna wakati yanakuputika na kuonesha baadhi ya sehemu za siri
And leave them half naked.
na kuacha nusu uchi, na Mungu akawa anaangalia.
And God was watching. And God was saying, no, I don't want you to be even half naked.
Mungu akasema, sitaki nyie mkae hata nusu uchi, nataka mzizingwe, mfunikwe.
I want you to be covered. God came and killed an animal and took a skin, covered Adam and covered Eve.
Kwa Mungu akaja akamua mnyama kisha akachukua ngozi na kuwafunika Adamu pamoja na Eva.
I don't know if Adam and Eve were Maasai people, because Maasai were put on skins on their body as clothing.
Sijui kama Adamu na Eva walikuwa ni Masai, kwa sababu Wamasai pia wanavaa ngozi,
But God covered them using the animal skin.
lakini Mungu aliwafunika kupitia ngozi ya mnyama.
The animal skin covers a person totally.
Ngozi ya mnyama inamfunika mwanadamu vizuri kabisa.
You cannot see the geography of somebody's body.
Huwezi kuiona jiografia ya mtu,
You can't see the thighs.
huwezi kuona mapaja
You can't. If you wrap up yourself with this animal skin,
kama ukijifunika kwa ngozi ya mnyama.
all we see is probably your feet.
Tunachokiona pengine ni miguu tu, makanyagio,
But the geography somewhere around here is totally covered.
lakini jiografia ya eneo hili imefunikwa yote.
So God takes care about clothing.
Kwa Mungu anajali pia kuhusu mavazi.
So now, if you don't define yourself based on God's word,
Kwa usipojielezea kupitia neno la Mungu,
the world is going to define for you.
ulimwengu utakwenda kukueleza wewe.
The world is going to tell you, sit down here and take this one put for you. Oh, you look beautiful.
Ulimwengu utakwambia kaa hapa, chukua hii, vaa, oh unaonekana vizuri.
Oh, there is this one also, put this one. Oh, this one is even gorgeous.
Lakini kuna hii pia, vaa hii, inaonekana vizuri zaidi.
If you don't intentionally use your time now, the world will do it for you.
Kama usipotumia wakati wako huu kwa makusudi kabisa, basi ulimwengu utautumia kwa ajili yako.
Be intentional on how you use your time now.
Kwa hiyo lazima kimakusudi kabisa ufahamu namna unavyotumia wakati wako sasa.
2 Corinthians chapter 2 and verse number 11.
Wakorinto wa pili sura ile ya pili mstari wa 11.
Yes, 2 Corinthians chapter 2 and verse number 11, the Bible says, so that we will not be outwitted by Satan, for we are not ignorant of his designs.
Shetani asije akatupata. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Shetani asije akatupata akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Yes, for we are not ignorant of his designs.
Kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Use your time very cautiously, because there are designs of Satan.
Tumia wakati wako kwa tahadhari, kwa sababu ziko fikra za shetani.
Devil redesigns marriage.
Shetani ana fikra mpya kuhusu ndoa.
He redesigned marriage and he redefined marriage.
Ana fikra mpya kuhusu ndoa na ana tafsiri tofauti kuhusu ndoa.
He redesigns everything and he redefines everything.
Ana fikra kuhusu mambo yote, lakini pia akitoa maana mpya kuhusu kila kitu.
That's why number two, I must be intentional about how I use my time now.
Na ndio maana namba 2, lazima kwa makusudi kabisa nifahamu namna ninavyotumia wakati wangu sasa.
I have to be intentional.
Lazima niwe mtu wa makusudi kabisa.
Don't be carried away by your friends.
Usichukuliwe na marafiki zako.
Don't be carried away by new styles.
Usichukuliwe na mifumo mipya, mitindo mipya.
Don't be carried by so-called designers of clothing.
Usichukuliwe na wale wanaojiita ni watunzi wa mavazi.
But don't be carried away by the modelists of clothing.
Usichukuliwe na wale wanaoitwa mamodo kuhusu mavazi.
Don't be carried away by everything so-called new.
Usichukuliwe na chochote kinachoitwa ni kipya cha kisasa, mitindo.
Fashion. No.
Fanya hivyo.
Live your life and be intentional about how you use your time.
Ishi maisha yako na kwa makusudi kabisa, fahamu namna ya kutumia wakati wako vizuri.
Don't be ignorant of the devil's designs.
Usiwe mjinga, usikose ufahamu kuhusu fikra za shetani.
Be intentional.
Lazima uwe ni mtu wa makusudi.
If you come out of your house dressed very well and covered very well, honoring yourself and honoring everybody around you,
Kama ukitoka nyumbani kwako umevaa vizuri, unajiheshimu na kumheshimu kila aliye anayekuzunguka, basi hiyo iwe ni jambo la makusudi.
let that be intentional. Some of us around the world,
Baadhi yetu hapa duniani,
even Christians, very sad, even the so-called born-again Pentecostal,
hata Wakristo, inauma sana hata wale wanaojiita kwamba wameokoka wa Pentekoste,
to dress respectfully is becoming accidental now.
kuvaa kwa heshima, kwa adabu, sasa inakuwa ni jambo la bahati mbaya.
People come out of their homes, cover themselves and respecting themselves by clothing accidentally.
Watu wanatoka kwenye nyumba zao wakiwa wamevaa vizuri, lakini kwa bahati mbaya,
Because most of the time they go out shaming themselves.
kwa sababu mara zote wanapotoka nyumbani wanatoka wakiwa wanajiaibisha.
So covering themselves is an accident issue.
Kwa hiyo kujifunika kwao ni jambo la bahati mbaya.
It's very sad to say that.
Hiyo inauma sana kusema hivyo.
A moral issue now becomes a debate, a worldwide debate.
Swala la maadili imekuwa ndio gumzo duniani kote.
Just to cover and respect your body, it becomes a bigger debate.
Yaani kujifunika mwili wako inakuwa ni gumzo kubwa.
Number one, understand the times.
Namba 1, elewa nyakati.
Number two, be intentional about how you use your time.
Namba 2, uwe makusudi kabisa, fahamu namna ya kutumia muda wako.
Number three, and the last one, be aware to practice the prayers.
Namba 3 na mwisho, fahamu kufanya maombi.
Rise up, wake up to the practice of prayers.
Amka katika kufanya maombi.
Awake to the practice of prayers.
Amka katika kufanya maombi.
Those are the three things we get from Only one verse number 7.
Hayo ni mambo matatu ambayo tunayapata kutoka kwenye mstari mmoja ule wa 7.
Only one verse 7.
Ule mstari wa 7 tu.
1 Peter 2:7,
Waraka kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 7.
where we just read.
Mahali ambapo tumepasoma.
We can get many things there, but only those three things because of our time.
Tunaweza tukapata mambo mengi pale, lakini mambo hayo matatu kulingana na wakati wetu.
The end of all things is at hand. Therefore, be self-controlled and sober-minded for the sake of your prayers.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi uwe na akili mkeshe katika sala.
Number one, I said what?
Namba moja nimesema nini?
Number one?
Namba moja,
Yes. Have an understanding of times. Number two, no, yeah.
uwe na uelewa kuhusu nyakati.
Number two,
Namba mbili,
yes. If you understand that time, now be intentional on how you use the time.
lazima kwa makusudi kabisa fahamu namna unavyotumia muda wako.
And lastly is what?
Na mwisho,
Yeah, be aware and awake to the practice of prayer. Be aware and awake to the practice of prayer. Be aware and get up to pray.
fahamu lakini amka kwa ajili ya sala, maombi.
There are some things which resist people from praying, even children of God.
Kuna mambo yanayowapinga wana wa Mungu kuomba.
Children of God, some of the children of God are not praying because of A, pride.
Baadhi ya wana wa Mungu hawaombi kwa sababu ya kiburi.
But you can see that one even in our time now, I think more than ever before.
Jambo hilo unaweza ukaliona katika wakati wetu huu pengine zaidi ya wakati mwingine wowote.
If you find a grown-up, an adult who was born again at least over 20 years ago,
Ukimwona mtu ambaye ameokoka labda miaka 20 iliyopita,
not only being born again 20 years ago, but also is a minister. He is in ministry or she is in ministry.
na sio kwamba tu ameokoka miaka 20 iliyopita, isipokuwa yeye ni mtumishi anafanya huduma,
Standing in front of a young generation, telling a young generation that prayers are not necessary,
akisimama mbele ya kizazi cha wadogo na kuambia kwamba maombi sio lazima,
that you can take any step you want without prayers.
kwamba unaweza ukafanya maamuzi yoyote hata pasipo maombi.
And that's how they say. Many of them, we hear.
Wengi ndio wanaosema, tunawasikia
Even very respected people in faith,
hata watu ambao wanaheshimika sana katika imani
they reached the point of even standing behind the podiums like this,
wamefika hatua ya kusimama nyuma ya mimbari kama hivi,
teaching, I don't know if teaching or preaching, but they tell people, they communicate that you can take any step you want without praying. Just go for it.
wakiwafundisha watu, wakihubiri kwamba unaweza ukafanya hatua yoyote kwenye maisha yako hata pasina kuomba.
That is a spirit of pride.
Hiyo ni roho ya kiburi.
Stay away from pride.
Ikimbie hiyo, kimbia kiburi.
The Bible says in all things, by prayers, supplications, and thanksgiving.
Biblia inasema katika mambo yote kwa kuomba na kwa kusali.
In all things.
Katika mambo yote.
That's how my Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia yangu inavyosema.
Now, if somebody stands and tells people, even younger generation, that you can take any measure, any step, any decision quickly, don't even pray. And they go even further saying, some people are foolish. You say, I can't do this now. Let me go and fast and pray before I take a decision. And those who are saying, let me go pray first and fast and pray, they have been called foolish people by these ministers.
Sasa hao wamefika hatua au wanaojiita watumishi wamefika hatua ya kusema kwamba kumwambia mtu ambaye anapofanya maamuzi anakwenda kumwomba Mungu kwanza, wanasema ni mpumbavu.
Specifically, there is a video went around like wildfire.
Kuna ka video, kuna mkanda wa video kamevuma sana.
One archbishop,
Kuna askofu mmoja mkuu,
the one archbishop in Tanzania,
askofu mkuu mmoja hapa Tanzania,
even in Morogoro here, he lives in Morogoro.
anaishi hapa Morogoro.
That video went and it broke my heart.
Hiyo video imezunguka kote na imeniumiza sana.
Telling ladies, young ladies who love Christ,
Ikiwaambia mabinti wanaompenda Yesu,
ladies Who are born again,
Wanawake ambao wameokoka wakiwa na njaa kwa ajili ya Kristo, mabinti wadogo ambao wanamtumikia Mungu,
hunger for Christ, young ladies who are serving God, they are on fire for God.
wako na moto mwingi kwa ajili ya Mungu.
And then when men comes to propose them and they say, okay, give me time, I want to go and fast and pray, then I'll get back to you.
Anapokuja mwanaume na kuwachumbia, wanasema subiri kwanza, nende nikaombe kisha nitarudi.
They were blasted by the archbishop, those ladies.
Walilipuliwa na huyo askofu mkuu.
That archbishop blasted our youth who we encourage them to live for Christ.
Huyo askofu mkuu amewalipua vijana wetu ambao tunawatia moyo katika Kristo.
And he said, if a man comes to marry you, you say you are going to fast and pray, that's foolishness.
Na amesema kwamba kama mtu akija alafu unasema naenda kuomba kwanza, basi huo ni upumbavu.
Oh no. Oh no.
Hapana,
It has never been foolishness to go to pray.
haijawahi kuwa upumbavu kwenda kuomba,
And it will never be foolishness.
na haitakuwa.
To go pray is wisdom.
Kuomba ni hekima.
To go pray before you take any action is the wisdom of God.
Kuomba kabla ya kufanya uamuzi wa aina yoyote, hiyo ni hekima itokayo kwa Mungu.
The Bible says in all things, by prayers, by supplication and thanksgiving, let your needs be known by God.
Biblia inasema katika kila jambo kwa maombi na kwa sala pamoja na shukurani, na kwamba mambo yenu yote, haja zenu zijulikane na Mungu.
Somewhere again in the Bible says, pray without ceasing.
Mahali pengine kwenye Biblia inasema ombeni bila kukoma.
You may think that message is little message, but it brings a great destruction.
Unaweza ukadhani ujumbe ule ni ujumbe mdogo, lakini unaleta maangamizo makubwa.
Bad enough is already recorded, is in video, and some people are having it in their memory cards.
Na mbaya zaidi, imesharekodiwa na tayari kuna watu ambao wanao katika memory card zao na wanazo.
And one of the foolishness that is going around the world is because somebody is famous, now everything to him is correct, is right.
Sasa moja ya ujinga ulioko duniani ni kwamba kwa sababu mtu fulani ni maarufu, basi kile anachokisema ni sahihi.
Just because he's fame, therefore everything he says or he does is right. No, it's not.
Kwa sababu tu ya ule umaarufu wake kwamba kile anachokifanya na kusema ni sahihi. Hapana.
Ladies, gentlemen,
Mabinti, wanaume, omba.
pray. After you finish praying, prepare yourself to go pray again.
Ukishamaliza kuomba, jiandae tena kuomba.
Live a life of prayer.
Ishi maisha ya maombi.
If Jesus even be God and the Son of God, he prayed. Who are you not to pray?
Kama Yesu aliye Mungu pia mwana wa Mungu aliomba, kwa nini wewe usiombe?
That is pride.
Hicho ni kiburi,
That you can do anything, you don't need the help of God.
kwamba unaweza ukafanya jambo lolote pasina msaada wa Mungu.
The meaning of saying accept a man to marry you without praying is that you can take any decision of your life without asking God. Handle the matter on yourself. You have that ability. That's pride now.
Kusema kwamba binti unaweza kumkubali tu kijana hata bila kumwomba Mungu, hicho ni kiburi.
That archbishop actually was telling the youth all over the world, you can do anything without the help of God.
Yule askofu mkuu kimsingi alikuwa anawaambia vijana wote duniani kwamba unaweza ukafanya jambo lolote bila msaada wa Mungu,
You can be married without the help of God.
kwamba unaweza ukaolewa bila msaada wa Mungu.
I am telling you, before you say yes to anybody, go pray.
Na kuambia kabla hujasema ndio kwa yeyote, lazima uende ukaombe.
I mean, you cannot do anything without the help of God.
Ninachokimaanisha ni kwamba huwezi kufanya chochote pasina msaada wa Mungu.
Awake to a practice of prayers.
Amka katika maisha ya maombi.
It means actually, not it means, awake to a life of prayers.
Amka katika maisha ya maombi.
People don't pray and people don't teach, don't emphasize prayer because A, of pride. They have pride.
Kwa watu hawaombi, lakini watu hawasisitizi kuhusu maombi kwa sababu ya A, kiburi,
But also B, the faulty of realities. The problem of realities.
lakini B ni matatizo,
The faulty view of reality. The problem of looking at things in their realities.
tatizo la kuviangalia vitu katika ukweli wake.
Yes. People don't look at things in their realities.
Watu hawaviangalii vitu katika ukweli wake.
What do I mean?
Ninachokimaanisha ni nini?
Two things.
Mambo mawili.
There is either looking at things, you can view things having a physical term.
Unaweza ukaiangalia jambo katika muktadha wa kimwili,
Yes, or you can look at things on spiritual terms.
lakini unaweza ukaliangalia jambo katika muktadha wa kiroho.
Now, if you look marriage in physical terms, then you don't need to pray.
Sasa ukiangalia ndoa katika mtazamo wa kimwili, hauhitaji tena kuomba.
You don't need.
Uhitaji kuomba.
But if you look marriage in spiritual terms, you will pray until you make sure God really allowed you to enter into marriage.
Lakini ukiangalia ndoa katika mtazamo wa kiroho, basi utamuomba Mungu sana.
So we have to view our things in spiritual terms and not in physical terms.
Kwa lazima tuyatazame na kuangalia mambo yetu katika muktadha wa kiroho na sio katika muktadha wa kimwili.
They don't insist prayer and they don't pray as it ought to because of the faulty view of reality.
Hawasisitizi maombi wala hawaombi kwa sababu ya ule mtazamo usio sahihi kuhusu kuangalia vitu, kuvitazama vitu.
When you look at your things, even academics, leave afar marriage, even your academics, you students.
Ukiacha ndoa, hata maisha yako ya kimasomo,
If you view your academics in spiritual terms, you will pray for your academics like that academics, your life depends on it.
utakapoangalia maisha yako katika mtazamo wa kiroho, utaombea maisha yako ya kimasomo sana.
If you look at your business in the view of spiritual terms, you will pray for your business like your life depends on it.
Na kama ukiangalia ile biashara yako katika muktadha wa kiroho, basi utaiombea sana ile biashara yako kama maisha yako yametegemea kwenye biashara.
Everything.
Kila jambo,
Your view on things
mtazamo wako kuhusu vitu
should be based on spiritual terms.
lazima ujikite katika muktadha wa kiroho, na kwa sababu hiyo utaomba,
Then you will pray. Because prayer is a spiritual discipline. You see now?
kwa sababu maombi ni nidhamu ya kiroho.
Yes, because prayer is a spiritual discipline. Then if you look at everything in the spiritual term, you will pray for everything.
Kwa sababu maombi ni nidhamu ya kiroho, na ukiaona mambo yako katika mtazamo wa kiroho, basi lazima utaomba.
But if you view all your things in physical terms,
Lakini ukiangalia mambo yako katika masuala ya kimwili,
you will never see any need to pray for anything.
utaona uhitaji wa kuombea chochote.
Ephesians chapter 6 and verse number 10,
Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10
we are urged to put on all the armors of God.
tunaambiwa kuvaa silaha zote za Mungu.
And then that up to verse number 11 and 12, we are in that portion of the Bible, we are given a reality of how we can see things.
Sura 11 na 12 tunapewa ukweli wa namna tunavyotakiwa kuviona vitu.
We see a view of a correct view of reality. You see things in a spiritual term.
Tunaona vitu katika ukweli wake, vitu katika muktadha wa kiroho,
That our battle is not physical.
kwamba vita vyetu sisi sio vya kimwili,
Our battle is spiritual.
vita vyetu sisi ni vya kiroho.
Marriage is not physical.
Ndoa sio jambo la kimwili,
Marriage is spiritual.
ndoa ni jambo la kiroho.
Your academics are not physical.
Maisha yako ya masomo sio ya kimwili, ya kiroho.
Spiritual. Anything you see around you is not physical.
Kila kilichokuzunguka unachokiona sio cha kimwili,
It is spiritual.
ambacho nakiona ni cha kimwili, sio cha kimwili, cha kiroho.
It is everything starts from the spiritual world and it revealed itself in the physical.
Kila kitu kinaanzia kutoka kwenye ulimwengu wa roho na kujifunua katika ulimwengu wa mwili.
Everything you know, it starts in the spiritual world and then is unveiled in the physical.
Kila unachokifahamu kinaanzia katika ulimwengu wa roho na kujifunua katika ulimwengu wa mwili.
If academics are not spiritual, why many students are attacked in their academics?
Kama masomo sio jambo la kiroho, kwa nini wanafunzi wengi wanashambuliwa katika eneo hilo?
Even farming is spiritual.
Hata ukulima ni jambo la kiroho.
If not so, why the farmers are attacked by witches in their farming?
Kama sio hivyo, kwa nini wakulima wanashambuliwa katika vilimo vyao? Wanashambuliwa na wachawi.
Everything, your business is spiritual.
Hata biashara yako ni ya kiroho.
The idea came from an intangible world.
Lile wazo lilitokea kwenye ulimwengu usioshikika.
That idea of business came from, how can you touch an idea?
Je, unawezaje kuishika, kuigusa wazo, kuligusa wazo?
You can't. That business, as big as it is, it started as an idea. It was immaterial. Then, when you went through that path, it changed now and revealed itself into the physical world.
Ile biashara ilianza wazo ambalo huwezi kuigusa. Sasa ulipoanza kufanyia kazi ikawa ni kitu ambacho unaweza kukigusa.
Why our today's preachers and great spiritual leaders discourage their members to pray?
Kwa nini wahubiri wa sasa, lakini pia watumishi wanaoitwa watumishi wakubwa, wanawavunja moyo wafuasi wao kwa habari ya maombi?
There are even prophets, so-called prophets. They are just enchanters. They are running around saying, me, I don't need to pray longer prayers.
Kuna wanaojiita manabii ambao wanatembea tembea huko na kusema mimi sihitaji kuomba sana.
Touch.
Gusa.
Touch.
Gusa.
Touch.
Gusa.
Serious. I think you came across those people.
Kabisa. Najua umeshaona watu
And they say, people, me, I'm not like those pastors who they pray, Father, Father, until they sweat. They say behind the podiums.
wanasema mimi sio kama wachungaji wale ambao wanaomba na kusema baba, baba, baba.
Really?
Kabisa.
Did Jesus pray?
Je, Yesu aliomba?
Is there any time Jesus prayed until he sweat?
Kuna wakati ambao Yesu aliomba mpaka akatoka jasho?
Is there any time Jesus prayed and until even his sweat turned into blood?
Je, kuna wakati ambao Yesu aliomba mpaka ile jasho ikawa matone ya damu?
You see the ignorance going around there.
Unaona ujinga unavyoendelea.
And because somebody went to the witch doctor and he's got witchcraft powers and magical powers, he can just do like this, people are rolling and falling. Then he says, see, me, I'm a great man of God. I don't need to pray much. Just touch. And people are rolling.
Ni kwa sababu hao watumishi wanaenda kwa waganga kienyeji, wanapewa madawa ya waganga kienyeji na kufanya mambo watu wanaanguka, wanasema mimi siombi sana. Na nasema tu gusa.
Touch.
Gusa.
Really?
Kabisa.
Jesus and his disciples were praying longer time until they slept and slumber.
Wanafunzi wa Yesu waliomba kwa muda mrefu.
They went longer prayers until they were sleeping.
Wakaomba kwa muda mrefu mpaka wakalala wakiwa wamechoka.
Fire! Wewe nini bwana wewe? What did I just say? Number one, pride hinders prayer.
Namba moja, kiburi kinazuia maombi.
Number two, the faulty view of reality.
Mtazamo usio sahihi kuhusu ukweli.
C,
C,
a neglected relationship with God.
uhusiano na Mungu ulioachwa.
Yes, that's a signal that somebody now, the relationship with the Almighty God is now neglected. Ana nguvu nyingine kutoka kwingine. Ndio maana ana kiburi cha kusema I can without this God. D,
D,
lack of faith.
kukosa imani.
Lack of faith. Luke chapter 18 verse number 7 through 8.
Luka 18 mstari wa 7 na 8.
But today we say, in this life we have now,
Lakini leo tunasema katika maisha tuliyo nayo sasa, namba moja,
number one, you must understand, we must understand the times.
lazima tuzielewe nyakati.
Number two, we are to be intentional on how we use our time currently.
Namba mbili, lazima tuwe na makusudi kabisa namna tunavyotumia wakati wetu.
Number three, and the last one for today, be aware and awake to the practice of prayers.
Namba tatu na mwisho kwa leo, Fahamu lakini na uamke katika maisha ya maombi.
May the Lord keep you and bless you.
Mungu na akutunze na akubariki katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. God willing, I will see you very soon.
Mungu akipenda tutaonana hivi punde katika jina la Yesu.
In Jesus' name. May we clap to Jesus Christ for his word.
Tumshangilie Yesu Kristo kwa ajili ya neno lake. Haleluya. Haleluya.
Now I invite Shepherd Dr. Fadhili to carry on, please.
Sasa namkaribisha shepherd wetu Dr. Fadhili kwamba apate kuendelea.
Bless you.
Praise Jesus. So we thank God for a wonderful sermon that we have just received this morning. Powerful. There's so much in time as we are preparing ourselves for the rapture, which is ahead of us. Praise be to God. So let us now wind up our first service by the word of prayer. Let's pray now together. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you, we bless you, we honor you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you for the kind of love that you are still showing to us, Lord Jesus, as you want us not to perish, as you want us not to go astray. In the name of Jesus Christ, every time, Jesus, you keep talking to us, teaching us, Lord Jesus, preparing us, Lord Jesus, and teaching and warning us on how we should conduct ourselves as we are looking forth for the day of your coming, for the day of rapture. In the name of Jesus Christ. Father, we thank you. We thank you, Jesus. We thank you, our Savior. We thank you, Lord of Lords. In the name of Jesus Christ. Father, we bless your name. Father, we are so much thankful to you. In the name of Jesus Christ. This is our prayer, Lord Jesus, that every time we talk to us, every time, Lord Jesus Christ, you preach your way to us, Lord Jesus Christ, through your servant. Father, we pray that you help us, Lord Jesus Christ, to be obedient to all that you teach us, to always follow that everything that you teach us, Lord, in the name of Jesus Christ. Father, help us to not just be hearers, but also be doers of everything that you teach us. In the name of Jesus Christ. Father, empower us, help us, Lord Jesus Christ. Energize us, Lord Jesus, so that we may follow in the way that you want us to be. In the name of Jesus Christ. Father, we are asking you to give us more strength. We are asking you, Jesus, to give us more power. We are asking you, Jesus, to give us the ability to proceed forth, Lord Jesus, in the mightiest name of Jesus Christ. Father, we commit unto your mighty hands all of us, Lord Jesus Christ, and we ask you for protection, and we ask you, Jesus, for guidance in the name of Jesus Christ. Father, we ask you that you guide us, Lord Jesus Christ, that we may not fall apart in the name of Jesus Christ. Help us, Lord Jesus. You are way, Lord Jesus. You are very holy way, Lord Jesus, to always be taken into consideration, Father, as our standard, as our standard for leading our life, as our standard, Lord Jesus Christ, for shaping on how we conduct ourselves. In the name of Jesus Christ, Father, we need you. Jesus, we need you. Empower us, oh Jesus. Empower us, Lord Jesus Christ, we pray. In the name of Jesus Christ. Father, we are praying also for your servant, our pastor, Lord Jesus Christ, as he continue teaching your people, as he continue preparing your people, Lord Jesus Christ, that they may be a people that live a holy life, a people who qualifies rapture. In the name of Jesus Christ. Father, we pray that you remember him also. In the name of Jesus Christ, empower him, Lord Jesus Christ. Guide him, Lord Jesus Christ. Remember him, Lord Jesus Christ, for your protection and all your blessings and all your provisions. In the name of Jesus Christ. Father, we pray that you stand by him every moment and every hour. In the name of Jesus Christ. Fight for him, Lord Jesus Christ. Stand against all the enemies who are standing against him, who are plotting evil against him. In the name of Jesus Christ. Father, I pray that you surround and cover him by your fire. In the name of Jesus Christ. Remember also his family, Lord Jesus Christ. Remember also his ministry, Lord Jesus Christ. Nourish Him, O God. Flourish him, O Jesus, in the name of Jesus Christ. Father, we are committing ourselves unto you, Jesus, as here we are winding up this service for today. In the name of Jesus Christ. Father, I commit unto your mighty hand every one of your children today. In the name of Jesus Christ, I speak protection, O God. I speak favor, Lord Jesus Christ. I speak your guidance, Father, in the course of the entire week that you have started today. Father, I speak that may all the week should be a blessing to them. In the name of Jesus Christ, when they will be traveling from one point to another point, Jesus, I speak protection. Father, I speak protection in the name of Jesus Christ. Father, I pray that you cover them by your blood. I pray, Lord Jesus Christ, that may your fire, the consuming fire of our Lord Jesus Christ, be with them, Lord Jesus Christ, so that nothing evil shall harm your children. In the name of Jesus Christ, I stand against, Lord Jesus Christ, all the enemies, all the plans and all the snares and all the weapons of the devil that has been prepared against your children. I scatter them, I destroy them, I turn them into ashes. In the name of Jesus Christ, I destroy, I scatter all the satanic gatherings that have been gathered anywhere, and the agenda is your children here. In the name of Jesus Christ, I scatter those gatherings, Lord Jesus, by fire, by thunder. In the name of Jesus Christ, I send fire to scatter those gatherings. In the name of Jesus Christ, Father, I speak a blessing to your children. In the name of Jesus Christ, I speak your guidance. In the name of Jesus Christ, Lord Jesus, behold, we have come in your house. We have come, Lord Jesus Christ, not empty-handed. And then, Lord Jesus, we have come, Lord Jesus, with something that we may give unto you. Father, we have come with our love offerings. We have come, Lord Jesus Christ, with tithe that we may give unto you. In the name of Jesus Christ, as we are coming now, Lord Jesus, to worship you with our offerings. Father, we pray that may our offerings be acceptable to you, Lord. In the name of Jesus Christ, Father, sanctify all the offerings. Father, accept all the offerings, Lord Jesus, and make them use it, Lord Jesus, for your kingdom. In the name of Jesus Christ, Father, as we are coming to give, we pray that you accept us also. In the name of Jesus Christ, remember us, Lord Jesus, by your blessings. Remember us, Lord Jesus Christ, by your protection. In the name of Jesus Christ, Father, we thank you. Father, we bless you and we glorify your name. In the mightiest name of Jesus Christ, we pray. Amen. Amen.